إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أحبابي في الله، بعد tuendelee na maudhui yetu asbabu rizq fi dawi alkitabi wassunna, sababu ambazo zitakazompelekea mwanadamu zikipatikana kwake yeye sababu hizo, Allah subhanahu wa ta'ala kumkundulia riziki yake na kumbariki katika ile riziki yake ambayo alimpa. Mwenyezi Mungu anapoikundua riziki ya mja na kuitia baraka, ni kwamba mwanadamu atakuwa na kitu kinachoitwa qanaa na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompa, na hiki ndicho kitu bora kabisa kwa mwanadamu, ya kwamba yeye akawa ni mwenye kutosheka kwa kile Mungu alichompa. Na mwanadamu anapokuwa ni mwenye kupambana na masala ya maisha katika ulimwengu, baadhi ya wakati anapambana na dharuba za kimaisha mpaka ukamuona yeye hana wa kumwelekea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa yuinuka usiku akisali akimwomba Mola wake, akawa Jumatatu na Alhamisi akifunga akimwomba Mola wake, yote amlilia Mola wake amfanyia wepesi na usahali. Na Uislamu tayari kutokamana na Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja zile asbabu ambazo zikipatikana kwa Muislamu, basi Mwenyezi Mungu ametoa ahadi ya kwamba ile riziki aliyokuandikia ataipanua na kuitia baraka. Asbabu rizq fi dawi alkitabi was sunna. Juma iliyopita tulianza kuzungumza sababu ya kwanza ambayo ilikuwa ni khutba ya pili katika msururu wa khutba hizi za asbabu rizq. Baada ya kueleza sababu ya kwanza ni kwamba ni attaqwa, sababu ya kwanza itakayokuwa ni sababu ya mwanadamu Mwenyezi Mungu kufanya tausia katika riziki yake na kutia baraka, endapo mwanadamu kama yule atakuwa yeye ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwisho wa khutba tukataja kwa haraka haraka, itakapopatikana uchaji Mungu katika moyo wa Muislamu, basi kuna matunda ambayo yatakayopatikana kwako wewe kwa uchaji Mungu yatakayopatikana ukayaona. Tukayataja, ndio baadhi ya ndugu zetu wakaomba ya kwamba thamaratu taqwa.
Yale matunda ya takwa tuyarejee hata kama ni haraka haraka. Halafu ikiwa wakati bado uko, twende katika asababu thani min asbab rizq fi dhawi alkitabi wassunna. Sababu ya kwanza min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya takwa ya uchaji Mungu ambayo yatakayopatikana kwako wewe baada ya kwamba wewe ushaelekea kwa Mungu, almaiyatu lkhassa almuqtadiya lilhifdhi walinayati watta'yid, ya kwamba kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na wewe wakati mja anapokuwa ni mwenye kumcha Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa na yeye fil hifdhi, katika kumhifadhi, walinaya, na kumwangalia na kumtazama, watayid, na kumpa nguvu na nusra wakati atakapokuwa yeye ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yote hiyo min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu. Na taqwa min asbabi rizq, miongoni mwa mambo ambayo yatakayompelekea Mwenyezi Mungu kumruzuku na kumkundulia mwanadamu riziki yake. Allah asema ndani ya Qur'an, wattaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wattaqullah ni amri ya Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, na mjue, anna Allaha ma'al muttaqin, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi, mwenye kumcha yeye. Ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko vipi na pamoja Mwenyezi Mungu yuko vipi pamoja na wenye kumcha yeye. Al-Imam As-Sa'di katika tafsiri yake akasema, ma'al muttaqina bil auni wat-ta'yid wat-tawfiq, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kivipi? Bil auni, kwa kuwapa msaada wake, wat-ta'yidi, na nguvu zake, wan-nasr wat-tawfiq, na tawfiki yake. Kwa hivyo mja anapokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawa yuko pamoja naye, ajue ya kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu ataupata, ajue ya kwamba nguvu na nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu ataipata, na ajue ya kwamba atapata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu katika siku ya Badri, bala in tasbiru watattaqu wayatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati murdifin. Hili ndio jambo la kwanza min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mahabbatullahi azza wa jalla liabdihi taqi, miongoni mwa matunda yanayopatikana katika sababu ya kwanza min asbabi rizq, ya kwamba baada ya mtu kumcha Mungu, mahabbatullah, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, liabdihi taqi, ambayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumpenda yule mja wake mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawapenda, atampenda mja kama yule. Allah asema ndani ya Qur'an, inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda yanayopatikana na natija ya mtu anapomcha Mwenyezi Mungu, at-tawfiqu fi talabi al-ilm, ni kule Mwenyezi Mungu kumpa tawfiki mja kama yule katika kuitafuta ilmu na akampa ilmu ya ziada kwa uchaji Mungu. Allah akasema ndani ya Qur'an, wattaqullah wa yuallimukumullah. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa yuallimukumullah, na yeye atawafundisha. Na Allah akatuambia vile vile katika sura nyingine, Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Allah sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullah, mutakapomcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqanan, miongoni min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya mtu kumcha Mungu Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni, yaj'al lakum furqanan, Mwenyezi Mungu atawapa tamyiz na kuweza kupambanua baina ya haki na batil. Anayemcha Mwenyezi Mungu kweli akaitafuta haki kisawasawa, Mwenyezi Mungu atampa macho na basira ya kuweza kupambanua baina ya haki na batil. Maadamu yeye atakuwa yuamcha nani? Mwenyezi Mungu. In tattaqullah yaj'al Furqanan, mtakapomcha Mwenyezi Mungu Allah atawapa tamyiz ya kupambanua baina ya haki na batil. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na atawasamehe madhambi yenu. Min thamarati taqwa takfiru dhunub, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu ni mtu kusamehewa madhambi yako. Wayaghfir lakum, na atawasamehe. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ndiye mwenye fadhila kubwa. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu nafyu lkhawf walhuzni an ttaqi almuslih. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu nafyu lkhawf walhuzn an ttaqi almuslih, Mwenyezi Mungu anamuondolea hofu na huzuni yule nani? Attaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, tena almuslih, mwenye kufuata njia sawa. Allah atuambia hii ndani ya Qur'an katika Suratul A'raf, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Faman ittaqa, wale basi wale watakaojikinga na maasiya wakajikinga na kujiepusha na yale waliokatazwa, ambao ndio takwa na kuchaji Mungu, wa aslaha, wakafanya wema, fala khawfun alaihim, haitakuwa na hofu juu yao, hawatakuwa na hofu wao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu, matunda yanayopatikana kwangu mimi na wewe na natija ya takwa, tutakapokuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu kesho akhera, mirathul janna lilmuttaqin, urathi wa pepo. Mwenyezi Mungu amewajaalia kwamba wachaji Mungu ndio watakaoirithi na kuingia katika pepo yake. Mirathul janna, urathi wa pepo, lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Maryam, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljanna, hiyo ndiyo pepo, nurithu min ibadina, tutakaowarithisha katika waja wetu, man kana taqiya, wale ambao walikuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wachaji Mungu ndio watakaorithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu, sababu linnajati minan nar, ni sababu ya mtu kuokoka na moto. Anayemcha Mungu kweli kweli, basi hiyo takwa yake ndio sababu itakayomuokoa yeye na moto wa Jahannam. Allah atuambia katika suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote katika nyinyi illa wariduha, isipokuwa ataufikia huo moto wa Jahannam. Thumma kana ala rabbika hatman maqdiya, huwa ni wajibu wa Mola wako, ni hukmu ashaihukumu. Kila mmoja wetu atapita katika moto wa Jahannam, atapita katika sirat. Sirat ile tutakayoipita chini yake kutakuwa moto wa Jahannam. Wale watu waovu watatumbukia katika moto wa Jahannam, na watu wema watapita katika sirat. Kila mtu atapita kwa haraka. Haraka ile itatokamana na amali yake ambayo aloifanya katika ulimwengu. Hii ndio ahlul ilmi wanaotuambia namna watu watakavyopita katika sirat kwenda katika pepo. Watu watapita kutokamana na amali zao. Yule ambaye amali zake zilikuwa ni nyingi atapita haraka kadri ya amali zake. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, watakapopita katika sirat watu wote, Mungu asema nunajji alladhina ittaqaw, tutawaokoa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wale watakaomcha Mwenyezi Mungu wataokoka, watakwenda moja kwa moja. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawawata madhalim wametumbukia katika moto wa Jahannam jithiya, hali ya kuwa wamepiga magoti, hali ya kuwa wamepiga nini? Magoti. Kwa sababu kila mtu ambaye ni muovu akafa katika uovu, Mwenyezi Mungu atakwenda mfedhehesha. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitadhihiri. Na Mwenyezi Mungu ashasema ndani ya Qur'an, Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya. Thumma lananzi'anna, kisha wallahi hakika tutawatoa, min kulli shi'atin, katika kila taifa, ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya, wale malida na viongozi wale kuwa wameshika bendera za uasi. Ahbabi fillah, min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu, at-taqwa sababun liqabuli al-amal. At-taqwa sababun liqabuli al-amal, uchaji Mungu ni sababu ya mtu kukubaliwa amali yake. Sote hapa katika dua zetu namna tutakavyoomba, Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim, na lazima tuiombe dua hii, tumfundishe kwamba unapofanya amalu salih usiwe na uhakika moja kwa moja hii itakubaliwa. Fanya amalu salih, leta istighfar baada ya amalu salih, mwambie Mola wako Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim, kwa sababu wewe waweza ukajiona ya kwamba wafanya amalu salih zatakabaliwa, kumbe ndani yake zina taksir. Waone ya kwamba una amalu salih nyingi usifanya, ukenda mbele ya Mola wako ukawa katika wale Mungu waliosema qul hal nunabbiukum bil aksarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Waweza ukawa wewe wajiona umfanya, kumbe haitakabaliwi. Na ndio tukasema Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail walifanya kazi kubwa katika Uislamu walipojenga ile nyumba ya nani? Ya Al-Kaaba. Lakini baada ya kuimaliza hawakusema kwamba tushaukata. La, katika dua zao walisema nini? Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Kwa hivyo hii ni mazingatio na ni mafunzo kwetu sisi. Wewe mwanadamu usiwe na ghurur ukaona kwamba kila unalolifanya latakabaliwa. Siri hiyo aijuaye nani? Ni Allah. Fanya unalolifanya, Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya uchaji Mungu yanayopatikana mwanadamu kumcha Mungu, at-taqwa sababun liqabuli al-amal. Kucha Mungu ni moja katika sababu inayopelekea mtu kutakabaliwa amali zake. Allah atuambia katika Qur'an, Suratul Maida, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Innama yataqabbalu Allah, hapana shaka Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya kina nani? Almuttaqin, wale kumcha, wenye kumcha Allah. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya kumcha Mwenyezi Mungu ni kwamba at-taqwa sababu litaisiri al-umur, uchaji Mungu miongoni mwa matunda yake sababu litaisiri al-umur, ni sababu ya mtu kusahilishiwa mambo yake, ni sababu ya mtu kusahilishiwa mambo yake. Sote sisi tulioko hapa twataraji na kumwomba Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo yake. Nani katika sisi ambaye hataki kusahilishiwa mambo yake ni Mwenyezi Mungu? Yuko? Na suala ni nani ambaye asokuwa na mazito awe bilionea? Nani ambaye katika ulimwengu alokamilika kisawasawa atakuwa asokuwa na mazito? Aweza akawa ana pesa, Mwenyezi Mungu anampa pesa, lakini hali anaambiwa leo usile kitu, leo kunywa maji na juice. Hii koo yake haipiti chakula, yeye ana vitu maji maji peke yake, na ana pesa huyo. Aweza kuwa yeye ana pesa, atajiri, lakini atembea akenda haja heni katika njia ya kawaida, aambiwa pale mahali panapotoka haja mpabaya, antobolewa hapo, antia mfuko wake, atembea na shati, mashati makubwa kubwa, kuna mfuko hapa, choo yuenda haja na hapa. Je, huyo hataki Mwenyezi Mungu amsaidishie? Nani ambaye alokamilika katika sisi? Kwa hivyo min thamarati taqwa, taqwa sababu litaisiri al-umur, uchaji Mungu miongoni mwa matunda yake sababu litaisiri al-umur, ni sababu ya sisi kusahilishiwa mambo yetu kwa Mungu. Tunapomuomba Mungu, Allahumma sahhil lana mimma nurid wanajina mimma nakhaf, Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan, twataka usahali. Allahumma yassir wala tu'assir, twataka usahali. Allahumma ajil bifarajika alaina, twataka usahali. Sababu itakayopelekea wewe Akupe sahali nini? Ni wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Quran, Suratu Talaq, waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Waman yattaqillah, yoyote yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu atayafanya mambo yake mepesi. Kwa dalili ya nini? Ya Qur'an. Tumcheni Mwenyezi Mungu na taqwa wal imtithalu bi awamirillah wajtinabu nawawi. Taqwa ni kufuata amri zake Allah na kujiepusha na makatazo yake. Ahbabi fillah, at-taqwa au bittaqwa yumakkinu Allahu liibadihi fil ard. Leo hakuna Muislamu ambaye mwenye ghera na Muislamu asotaka katika ulimwengu huu kusimamisha dola, utawala, lakini utawala ule uwe utawala ambao ala minhaji nubuwa, uliobebwa na bendera ya tauhid, utawala ambao uliobebwa na bendera ya Qur'an na Sunna, ala fahmi salaf, ala fahmi salaf. Hakuna ambaye asotaka, hakuna ambaye hatotaka istikhlaf, hakuna ambaye atataka tamkin. Lakini moja min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ya taqwa, yumakkinu Allahu liibadihi fil ard bittaqwa, kwa uchaji Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa tamkini waja wake katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa habari ya Mtume Yusuf alayhi salam katika suratu Yusuf, atuambia wakadhalik makkanna li Yusufa fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia habari za Mtume Yusuf, wakadhalika, vivi hivi, makkanna li Yusufa fil ard, tulimpa Yusuf cheo katika ardhi ya Misri, yatabawwa'u minha haythu yasha, akawa aweza kukaa popote anapotaka. Nusibu birahmatina man nasha, tunamfikishia rehma zetu man nasha, tunayemtaka. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala sisi si wenye kupuuza wala hatupuuzi malipo ya wafanya wema. Anayefanya wema yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa wema wake. Mwisho, min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda yanayopatikana katika kumcha Mungu, at-taqwa sababun adhimun li salahi al-amal wa taysiriha wa najahiha fi dunya wal akhirah. At-taqwa, uchaji Mungu, sababun adhim, ni sababu kubwa li salahi al-a'mal, ya mtu kutengenea amali zake, amali zake kuwa nzuri, wa taysiriha, na Mwenyezi Mungu kuzisahilisha, wa najahiha, na kufaulu, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Anayemcha Mwenyezi Mungu amali zake zitakuwa nzuri, usahali Mwenyezi Mungu atampa na kufaulu atakupata insha Allah fi dunya wal akhirah. Allah atuambia katika Quran Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa qulu qawlan sadida, na museme maneno ya haki na sawa. Yuslih lakum a'malakum, mtakapomcha Mungu, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atayatengeneza amali zenu, amali zenu atazitengeneza ziwe nzuri. Wataka kuwa ni mtu ambaye wewe amali zako ni nzuri, basi mche Mwenyezi Mungu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasula, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, atakuwa yeye amefuzu kufuzu kukubwa. Min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda ambao atakayoyapata mwanadamu na Muislamu kwa kumcha Mwenyezi Mungu ni haya mambo 11 ambayo tuliyapata. Uchaji Mungu min asbabi rizq, miongoni mwa sababu za Mwenyezi Mungu kumbariki katika riziki yake mwanadamu na kumtilia ukundufu katika nini riziki yake. Sote twamhitaji Mwenyezi Mungu, na twasema kama tulivyosema khutba mbili Zilizopita. Mwenyezi Mungu ni Al-Ghani, ni tajiri, na Mwenyezi Mungu fadhila zake anzieleza kila mahali mpaka tungu katika chini ya ardhi. Kwa hivyo, je, nani ambaye asotaka kukunduliwa riziki yake? Nani ambaye asotaka Mwenyezi Mungu kumtilia baraka katika riziki yake akatosheka na kile alichompa? Hakuna. Ndia ni ipi? Taqwa Allah. Asbabu rizq fi dawi alkitabi wassunna. Asbabu rizq, sababu ambazo zitakazompelekea mwanadamu Mwenyezi Mungu kuikundua ardhi riziki yake na kumbariki riziki yake, fi dawi alkitab, chini ya kivuli cha Qur'an na dalili kutoka katika Qur'an wa sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walilhadithi baqiya, bado khutba yetu endelea. Khutba itakayokuja tutataja sababu ya pili min asbab arrizq. Waffaqani Allah wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Hii dua tuiomba kawaida baada ya kumaliza tashahud, tukisoma at-tahiyatu tukimaliza tusoma dua hii, twajilinda na Mwenyezi Mungu na adhabu ya kabri na adhabu ya motoni na nini na fitna za Masihi ad-Dajjal. Jumaa iliyopita tulieleza habari za Masihi ad-Dajjal pale atakapotokea, hadithi zilizokuja Mtume kumtaja Masihi ad-Dajjal zaonesha kwamba Masihi ad-Dajjal atatokea sehemu za Khurasan. Khurasan sasa ni Iran. Katika mazungumzo tuliyozungumza tuliahidi ya kwamba katika khutba hii ya leo itakuwa ni kuhusu masala sahaba Tamimu Dari, namna alipokwenda katika msafara wake na watu sita wa Arabu katika bahari. Bahari ikawapiga chenga, wakapigwa na mawimbi, wakaenda wakapambana na mwamba mpaka wakafika katika kijiji. Walipofika katika kijiji, wakaenda wakamuona jinyama kubwa lenye manyele kiasi cha kwamba asema Tamimu Dari, huwezi kufahamu mbele yake ni wapi na nyuma yake ni wapi. Yule akawaambia, nyinyi mwataka nini? Kina Tamimu Dari wakamjibu, wewe ni nani? Wakawa na hofu. Akawaambia, ingieni katika hili hekalu, kuna mtu awasubiri kwa hamu kabisa. Wale wakamkimbia kina Tamimu Dari wakijua kwamba yule ni nani? Ni sheitani. Wakiingia wamkuta bwana mmoja Tamimu Dari amweleza habari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitu kubwa hawajaliona, latisha, limfungwa silisili, masilisili makubwa, silisili zenyewe ziko manake mikono imfungwa mpaka na nini shingo yake. Yule bwana sasa aanza kuwahoji, nyinyi ni nani? Mwatoka wapi? Akaanza kuwatajia mto fulani huko, je, maji yake mingi yako? Yako, hayajakauka? Hayajakauka. Je, mahali fulani mumpita? Mto huko, maji yake ni mingi mingi, hayajakauka? Hayajakauka. Ashatoka Mtume katika Jaziratul Arab, yuko ambiwa, yuko mji wenye mitende mingi, yuko wafuasi anao, wafuasi wanao, na yeye akawaambia kwamba mimi ni Masihi Dajjal, mimi ni Masihi Dajjal na nitatoka hivi karibuni, nitatoka. Alipomwambia habari hii Mtume Tamimu Dari, Mtume akawaita Waislamu msikitini, akawaambia hebu sikizeni maneno, kisa kilichompata Tamimu Dari, yale yale ninayoelezea. Akaelezea. Hadithi hii ni ndefu, ndani yake ina mafunzo mengi.
Dajjal atakuja, ataishi vipi, atatembea miji gani, miji gani ambayo hatatembea, na miji gani, na atakufa vipi, nani atakayemuua na atauawa mahali gani? Ahbabi fillah, haya yote yanayohusiana na huyu sahaba kumuona kwa jicho Tamimu Dari, hadithi tuliziandika kwa urefu mpaka hadithi za kufa kwake katika jarida letu la kila Ijumaa la Al-Huda. Ukitoka leo hapa jarida letu la Al-Huda, habari zinaendelea sehemu ya pili na ya mwisho juu ya Masihu Dajjal na Tamimu Dari kumwona Masihu Dajjal. Kwa hivyo ikiwa wataka kuelimika na una ghera na Uislamu, tukua jarida lako hapa nje, wenda ukasome, na ikiwa weza kutukua mawili matatu, tukua wenda ukawape ndugu zako ambao wasojua Masihu Dajjal. Na Mtume ametufundisha vipi namna ya kujikinga na fitna za mtu kama huyu. Leo utapatikana na fitna za mtu kama, utajikinga vipi wewe? Ikiwa wataka kujua, tukua manake nuskha moja hapo nje na utakwenda ipata. Hii ndio maudhui ya kumalizia ya jarida letu la leo la Al-Huda kuhusu habari ya Masihu Dajjal. Ahbabi fillah, bado tatoa fursa kwa wale watu ambao walona nia au walona jamaa zao ambao wana nia kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Milango yetu iko na hatujaifunga, milango yetu iko na hatujaifunga, bado tutapokea wale ndugu zetu ambao wana nia kwenda kuitekeleza hija. Kwa hivyo tutawaambia kwamba alona nia afanye haraka kabla ya wakati kufika, pengine au akienda kwa watu ambao hawatompeleka na kumpa mwongozo ambao wa kisawasawa. Kwa hivyo wakati bado tunao, na yule ambaye manake anayetaka kujua tafsiri katika majina yetu kuna contact zetu, au aweza kujua, aweza kuja kuniona mimi. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha